Sasa bwana, tunaenda kwenye hekaheka ya leo, ambayo hekaheka hii imetokea Moshi na imetokea wiki iliyopita, ndo ambako tukio lilikuwa limetokea, ambapo kuna jamaa huyu ambaye tulikuwa tunamzungumza leo kwenye Zilizokiki, amekiki kwa sababu ya ile picha yake alikuwa anapewa uji na wananchi.
Mm.
Huyu bwana anatuhumiwa kumuua mke wake pamoja na mtoto wake, na huyo mtoto tunamzungumza hapa ni mtoto mchanga wa siku 14. Na sababu ya yeye kufanya hivyo inasemekana na wivu wa kimapenzi, na amehisi kwamba mtoto yule sio wa kwake. Sio kama tunaelewana ndugu zangu.
Tunaelewana ya.
Yeye alichokuwa anahisi kwamba yule mtoto sio mtoto wake.
Sio wa kwake. Ya.
Mke wake amejifungua, kwa hiyo baada ya kujifungua akaenda kufanya hayo mauaji.
Mm.
Aloyafanya.
Na hayo aliyoyafanya, utekelezaji wa hayo mauaji yake ameyafanya nyumbani kwa kina mke wake, yani ukweni.
Ukweni.
Ehe, kwa sababu katika maisha yao wenyewe walivyokuwa anaishi na mwenzake kidogo mambo yakawa sio mazuri. Kwa hiyo akaenda kuomba kwamba mke wake aende nyumbani, yani kwa wazazi wake, na kweli alipokelewa akawa yuko pale.
Mm. Eh. Mm.
Kwa hiyo
Kwenda kwanza kupumzika, kujifungua, kufanya nini?
kaenda pale kwa sababu ya nani? Kwa sababu ya mume wake, vile mambo alikuwa sio mazuri, kwamba anaondoka anaenda Tanga kwa ajili ya kwenda kutafuta. Kwa hiyo mke wake akamwacha nyumbani kwa baba yake, kwa wazazi wake, yani ukweni kwake huyo mwanaume. Umenielewa eh? Kwa hiyo alikuwa yuko hapo. Lakini
Kwa ni kumsubiria mume huko akiwa anaenda kwenye safari zake, anarudi.
mambo yatakapokuwa mazuri, maisha mengine yaweze kuendelea. Lakini pia tuko na sabuni ya unga ya kufulia ya Omo, ambayo sabuni yako inayoaminika Omo sasa hivi imeboreshwa zaidi kuhakikisha inakutoa madoa sugu yote kwenye nguo zako, inadumisha muonekano wa nguo zako, lakini pia haipaushi nguo, lakini pia ina manukato amazing ambayo yanadumu kwa siku 14. Kwa kiasi kidogo cha sabuni ya Omo unaweza kung'arisha nguo kwa muda mfupi sana. Jali muonekano wako kwa kufua na sabuni yenye viwango vya kimataifa. Jipatie sabuni ya Omo ambayo imeboreshwa na kupewa muonekano mpya na ujazo tofauti katika duka ambalo liko karibu na wewe. Uzuri ni kwamba Omo inapatikana katika gramu 40, 200, gramu 500, kilo 1 pamoja na kilo 3.5, kilo 3.5 hii pia inakuwa inapatikana. Na tunakwambia Omo ni mkali wa madoa sugu, haipaushi nguo zako. Kifulia nguo zako zinakuwa zinang'aa kama kawaida. Sasa tuendelee, Omo na mwenyewe pia ametoka kwenye hekaheka. Sasa tumsikilize baba mzazi. Baba mzazi wa huyo nani mwanamke ambaye ameuawa na huyo mumewe, anadaiwa kuuliwa na mume wake. Jinsi anaelezea siku ya tukio ilivyokuwa, kwa sababu ilikuwa ni usiku. Kwa hiyo anatuambia hapa ilikuwaje, jambo ambalo lilitokea.
Nilikuwa nyumbani hapa muda wa saa 6 usiku, akatokea mumeke na marehemu, akaingia ndani huko mlango wa nyuma hapa hivi. Niko kwenye mlango wa hapa hivi. Alivyoingia huko nikawa nimelala ile saa 6 usiku. Mtoto akasema, baba, nimepigwa visu. Tukatoka sisi sasa, baadaye tunataka tutoke nje, yule aliyekuwa anampiga visu akawa amefunga mlango kwa nje, komeo akawa amefunga, komeo hilo hapa amefunga kwa nje. Sasa tunataka tutoke nje, tunavuta mlango haufunguki. Sasa kuna mdogo wake alikuwa amelala hapo kwenye kitanda cha kwanza, akatoka nje kwa kurupani ile, akatoka nje, tukamuita. Akasema, baba, hebu fungua mlango. Naogopa mama. Nikamwambia fungua mlango. Akafungua mlango chap, tukatoka nje. Bahati nzuri tukakuta mtoto marehemu huyo sasa hivi ametoka kwenye chumba chake cha mwisho kule, anakimbilia nje, akaanguka mlangoni hapo. Bahati nzuri sasa tulivyotoka nje sisi, akaanguka hapa barazani hapa akiwa analia kupigwa na kutiririka damu. Mtoto wangu binti analala hapo, akasema, baba, wakati nakurupuka nimekutana na Agusti. Agusti ndio amemuua dada yangu. Akamuuliza, shemeji, mbona umemuua dada yangu? Akakimbia. Basi tumetoka sasa tukakimbizana naye, tukazunguka nyuma hivi. Sasa tunaona tukikimbizana na yule mtoto wangu bado yuko anavuja damu huku, tukamkimbilia marehemu ili tumwaishe hospitali angalau apate nini tiba. Amechoma kisu cha hapa kimoja, hapa kimoja, hapa kimoja, kule kwingine hatujaangalia, na hapa kimoja na hapa kimoja. Ila leo tulipoenda kule mochwari tukamkuta amechoma visu 8.
Umeona eh?
Mm.
Ndio yule bwana unamuona pale alikuwa anapewa uji. Ndio ambaye anatuhumiwa kufanya hilo jambo.
Visu 8 kamchoma.
Sasa anasema ikabidi watafute usafiri haraka haraka kwa ajili ya kumwaisha hospitali.
Tukatafuta bodaboda. Bodaboda ilifika hapa tukampata ushirikiano mara moja, tukamweka kwenye bodaboda ile akimbizwa wapi? St. Monica hospitali. Alipofika pale hospitali, madaktari wakasema marehemu huyu mtoto ameshakufa. Hasa bahati nzuri yule mjukuu mama mke wangu mimi akaenda akamchukua ndani huko alikokuwa analia.
Akamleta nje. Akawa anambembeleza. Sasa mke wangu akasema labda amekojoa ndio maana mtoto hataki kufanyaje, kunyamaza. Akasema ngoja nimuingize ndani, nimbadilishe labda pampers zile, kuingia ndani. Alipomfunua akuta utumbo wa mtoto huko nje. Kumbe alipomaliza kumuua mama yake alikuja kumchanja yule mtoto, tumbo ukatoka nje. Mke wangu akaniambia, mume wangu, mnatazamia yule kuna mtoto huyu na yeye ameshakufa, kwamba utumbo huko nje wa mtoto. Nikamwambia msishike utumbo, uacheni kama shikeni na kanga. Bahati nzuri nikapiga simu, bodaboda ikaja. Huyu mama akakimbilia St. Monica, tukamkimbiza mtoto St. Monica. Na mimi nikaona nisikae hapa, nikakimbia St. Monica. Daktari akasema mtoto huyu hatutamweza. Hebu tumtransfer kumpeleka wapi? KCMC. Tukapewa ambulance pale, mke wangu nikamwacha pale. Mimi nikatoka na ambulance nikaenda KCMC pamoja na mwenyekiti wa kitongoji. Tukafika KCMC, mtoto akapokelewa, akaingizwa wodini, wakamfanyia utafiti wa kurusha ule utumbo na kushona. Baadaye wakaniambia mtoto ameshashonwa, ila kesho nataka tuletee PO3 ya polisi kwamba ile mtoto ahudumiwe vizuri. Nikamwambia hamna shida. Wakanipigia simu leo. Nikamwambia PO3 nakuja sasa hivi. Yuko kwenye wodi za kawaida za mtoto, anaendelea vizuri sasa hivi. Nikamwambia namshukuru Mwenyezi Mungu. Yuko salama mpaka sasa hivi. Ila mama yake ndio yu ashakufa.
Umeona eh? Kwa hiyo baadaye wakaja kugundua kwamba mtoto naye alikuwa amepigwa kisu cha tumbo mpaka utumbo ulikuwa umetoka nje. Kwa hiyo baadaye anasema polisi walifanya, yani hospitali walifanya uchunguzi ile postmortem kwa ajili ya kuchunguza sehemu ambazo zilikuwa zimepata majeraha.
Kwa muda huu sasa hivi jioni hii polisi himo kanipigia simu, tunaenda kufanya postmortem tuchunguze yule mtu yule marehemu ameuawa na nini. Basi tukaenda St. Monica pale wakafanya uchunguzi, wakabaini kwamba amepigwa na kitu chenye ncha kali ilivyomtoboa, maana ametobolewa hapa hapa, yani kilichomuua zaidi ndio utumbo aliochana ukatoka nje, na kile kisu kilichompiga hapa kwenye ziwa ndio kilichomfanya kwamba ile damu ikavunya, kwamba kile kisu kiliingia kikachana moyo. Kilichomuua mtoto wangu ni kile kisu kilichokuja kumchoma kwenye moyo hapa ndio kilichomuua zaidi. Daktari akasema achana na kitu cha moyo, kilichomuua zaidi ni ule utumbo ulivyochanika.
Baba huyo wa marehemu. Sasa baba anatuelezea yani jinsi ambavyo alikuwa yuko pale na binti yake alivyompokea, kama mmoja alivyokuwa anataka kujua kwamba ilikuwaje akawa yuko nyumbani kwao.
Walitengana kidogo na mke wake. Baadaye yule bwana akarudi akamwambia mke wangu, wewe tumekosana, lakini naomba tukae pamoja. Wakazungumza mambo yao akamaliza vizuri. Mume wake akaondoka. Mume wake alikuwa na bodaboda. Mke wake akamwambia hii mwaka juzi.
Kipindi gani hicho sasa? Mwaka juzi.
Ehe. Mke wake akamwambia hii bodaboda usiondoke nayo. Kama unaenda kutafuta maisha huko, hii bodaboda iache hapa. Ihudumie hii familia unayeniachia. Anaweza kutafuta mtu akuletea hata shilingi 5,000. Yule bwana akaona a. Usiku akaiba ile bodaboda akaondoka nayo kwenda Tanga. Akakaa Tanga akachimba madini kule we. Akarudi mwezi wa 11 akaja hapa nyumbani. Basi tukakaa naye hapa kama mtoto wangu. Maana umeoa mbali, mtoto akija kusalimia utamfukuza? Hapana. Nikampokea kama mtoto wangu. Akaniambia baba, nikienda kule kwa wazazi wangu hata aliona wazazi. Naomba nikae hapa, ninakaa kama siku mbili tatu nitaondoka. Akakaa kama wiki moja. Akaenda kwa wazazi wake akakaa, akarudi hapa akaniambia baba, kesho naondoka kwenda wapi? Kwenye kazi zangu kule Tanga. Nikamwambia hamna shida mwanangu. Umeshagana na mke wako? Ndio. Mnaendelea mnafanyaje? Akaniambia baba, mimi naenda kule nitafute 100 ili nimchukue mke wangu, nitafute mahali kiwanja tu nijenge, maana kule nyumbani hata aliona na wazazi. Akaniambia na shida. Kamwambia mke wako ameniachia tangu hii, huu ni mwaka umeisha, huu ni mwaka wa pili. Je, niendelee kumtunza mke wako na watoto wako? Akaniambia baba usiogope. Mimi chochote kitakachopatikana baba nitakugawia. Mimi ni mtoto natafuta, wewe ni baba yangu na kuheshimu kama ulivyomheshimu mtoto wako. Nikamwambia na shida. Akaondoka akaniachia watoto wale wale. Watoto hawa wawili ambaye ni huyu hapa na huyu aliyeshikwa hapa mkononi. Basi nikaendelea kulelewa wajukuu zangu na mke wake.
Anasema mwezi wa 11 tena mwaka jana alikuja tena.
Mwezi wa 11 alipofika hapa akakaa hapa kama siku, akaondoka. Na alikaa hapa wiki moja. Wanalala na mke wake chumba cha mwisho kule. Nikasema nisimfukuze mtoto, huwezi kumfukuza. Maana mtoto amekuja kwako, huwezi kumfukuza. Akakaa hapa, wakakubaliana na mke wake, akanyoa virago vyake, akaondoka. Kabla hajatoka hapa akamwambia mke wangu, sina nauli ya kwenda kule, nitafanyaje? Mke wake akajigusa gusa, akampa hela kwenda nauli ya kwenda wapi? Tanga. Mwezi wa 11 huo, kijana akanyonya virago vyake Tanga. Akafika kule akakaa kama wiki mbili hivi. Baada ya wiki mbili akampigia mke wake akamwambia, mama, huku hali haijawa vizuri, sina la kula, nifanyeje? Mke wake akajipiga piga akamtumia shilingi 20,000.
Japo atuambii, lakini unajua matumizi ya mume na mke huwezi kuingilia. Atuambii, lakini sisi tunajua amesha kuna mali amepitia akamtumia yule. Tumekaa juzi juzi hapa akanipigia simu, baba ye, anafanya juu chini, nakuja hapo mzee, nyinyi wasalimie watoto wangu nijue tunafanyaje. Nikamwambia na shida, karibu sana.
Wakati huo amejifungua huyo mwanamke.
Ashajifungua tarehe 9.
Ameshajifungua.
Ashajifungua.
Mtoto wa mwanaume huyo huyo.
Mimi sijui. Hata kama ni mwanamume mwingine, wewe umeshamteleza mwanamke miaka 2, nitajuaje mimi? Mimba ni ya kwako.
Kwa
Mimi sijui mimba ni ya nani. Maana washaoana, nitajuaje mimi? Na nimemwaga vizuri mtoto wangu, nifanya send off, nikamwaga nikamwambia
Baba yeye anasema swala la kujua mimba ya nani hajui. Yeye anachojua tu kwamba yule ni mume wake.
Ameshamwezesha ni mume wake. Na send off amefanya.
Na alikuwa anakuja pale nyumbani na baba anamkaribisha kama kawaida. Sasa Ijumaa ya wiki ile ndo alikuja, alitoa taarifa kwamba amekuja, yuko Moshi tena.
ni Ijumaa hiyo sasa. Akafika nyumbani kwa wazazi wake kule juu. Sio kwangu, alishukia kwa wazazi wake. Akamekaa kule. Jumapili niko hapa nyumbani, nimefika, nimetoka kanisani tu nikafika hapa nyumbani, mtoto wangu ananiambia baba, mume wangu amesema anakuja kunisalimia. Ambaye ni Jumapili sasa. Tukasubiri Jumapili. Hamna mtu. Jumatatu hamna mtu. Jumanne hamna mtu.
Kumbe anajipanga.
Jumatano hamna mtu. Leo Alhamisi. Jana sasa usiku ndio anakuja kufanya nini?
jana Jumatano.
Mauaji haya kumuua mke wake.
Sababu
Ni kwamba yule mtoto sio wa kwake. Nikajiuliza kuna sheria inayosema kwamba mke akizaa mtoto ambaye sio kwako kuna sheria kumuua.
huyo kijana,
Nachotamani mimi aje yule kijana achukue maiti yake akazike kule kwao. Hapana. Baba yake akija nazika mtoto wangu. Na kule polisi nishaandika hivyo. Ndazika mtoto wangu.
kwani wao wanasemaje kule?
Tangu nimetumia tangu saa 4 mpaka sasa hivi hakuna mtu kuja kuniuliza. Unajua ndugu yangu, mtoto wako ameolewa au ameoa. Je, kule wakweni umefiwa? Haikuuliza kwamba kuna tatizo gani limetokea hapa? Sasa atakuja kukuulize. Mpaka sasa hivi hakuna aliyejitokeza kule kuja kuniambia, hebu ndugu yangu, mzazi mwenzangu, tatizo gani limetokea hapa nyumbani kwako? Mpaka sasa hivi hamna. Je, leo ni nyanyua maiti niwapelekee kule kwao? Hapana. Swala lilikuwa hapa sasa hivi ni kuzika. Akamatwe, kitendo alichokifanya sio kizuri mbele ya jamii inayozunguka duniani hapa. Hivi angenikuta mimi angeniacha? Kama sio kufunga mlango ningetoka mimi, angekutana na mimi na ile panga nilikuwa nalo na kile kisu. Angeniacha mimi, si angeniua. Alikuwa na kisu, panga na malapa kaacha hapo. Aliviacha hapa vyote. Hakuna kitu alichondoka hata kimoja.
Hivyo ndo ilivyokuwa, na huyo ni baba wa marehemu wa huyo dada. Lakini mpaka nani mwandishi wetu alivyokuwa anazungumza naye huyu mzee, mtoto alikuwa bado hajafariki, lakini baadaye mtoto alikuja akafariki, yule ambaye alikuwa amechomwa kisu cha tumbo.
Ambao utumbo ulitoka.
Mtoto sasa.
Mtoto naye akaja akafariki kama baada ya siku ya pili yake au ya tatu baada ya tukio kutokea. Kwa hiyo ndio yule bwana akawa hajapatikana, amejificha. Lakini ndo amepatikana jana kama mlivyoona picha kwenye mitandao akiwa na hali mbaya baada ya kuwa amejificha porini. Kwa hiyo amekaa huko, njaa ndio ikawa sasa imemfanyisha aweze kutoka, kwa sababu ni tangu wiki iliyopita amefanya ile tukio Jumatano kuamkia Alhamisi. Kwa hiyo akawa amejificha Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, jana Jumatatu. Uvumilivu umemshinda.
Kabidi atoke.
Kabidi atoke. Kuona alipotoka tayari ameshatiwa nguvuni. Ameshakamatwa na jeshi la polisi. Lakini kikubwa tunarudi pale pale, wivu wa kimapenzi. Mapenzi bado yanaendelea kuteketeza watu, watu bado wanaendelea kupoteza maisha kwa sababu ya mapenzi.
Kwa sababu Gea, ukisikiza hizo tuhuma hizo ni kwamba mazingira tajwa na simulizi kama ilivyo mwandishi anasema bwana alimrudisha
Kikubwa.
Wow.
kwao, unaona, lakini yeye alikuwa akija na kuondoka. Mimi naye hatujui nini kilipita hapo katikati, na yule bwana aliambiwa nini ama alisikia nini, si unajua eh? Lakini hukumu aliyotumia ndio hii ambayo imetufikisha huku. Ushanifahamu? Wito
Ndio maana.
Makosa
wangu kwa sisi wote tunapitia changamoto, hiyo za maisha, hiyo za ndoa na kila kitu. Haijalishi unapitia katika mazingira yapi. Basi kama unafanya maamuzi, fanya maamuzi ambayo utaamini kwamba hayatopeleka maumivu katika familia ya upande mwingine. Ushanifahamu eh?
Kabisa.
Kwa sababu hapo unaona kabisa baba anavyozungumza, ukimsikiza baba anazungumza kwa uchungu sana kwamba bana, pamoja na kumpoteza mtoto wake, lakini upande wa pili nao hawajajitokeza.
hajajitokeza kumfariji
Yawezekana hawajaja kwa sababu ya tukio lenyewe tu.
ya uoga.
Sasa kule kukaa kaa nako siku zinakwenda, baba anatafsiri kwamba nyinyi Yani nyie mwachia tu.
Kama amemwachia hivi.
Ushanifahamu? Unajua Gea, kuna matukio mengine wewe kutokeza kwenda kufika hapo unajishauri mara mbili mbili.
Mtatoka salama?
Lakini unaweza sasa kujishauri bwana, labda hebu tusubiri jamaa tuitane. Na siku zinakwenda.
Na kule wanawafikiria vibaya.
Na nafikiri wanafikiria vibaya. Ushaona? Pole sana kwa familia.
Kwa mimi kwa upande wangu sipo mbali na Jose. Sema napata changamoto moja wakati mzee anaposema binti alikuwa anatuma pesa kwa mwanaume. Sijajua pesa alikuwa anazitoa wapi wakati mume hana pesa. Labda ashumu, labda alikuwa na nini
Boda iliachwa pale Mwijaku, kumbuka lakini. Boda iliachwa.
boda lakini si alichukua aliuza. Au hujamsikia mzee vizuri?
Iliuzwa.
Baadaye sikuja kuiba.
Boda ikauzwa. Kwa hiyo sasa nikajiuliza hela sasa alikuwa anatoa wapi kutuma? Hilo la kwanza. Lakini la pili, na hata wazazi tunapowapokea wenzetu au watoto wetu wanaporudi kwa changamoto zozote, ni bora kumwacha akae kwa sababu ni mwanao tu. Kwa namna moja au nyingine ni bora mwambie mume wako, mume au mke, nenda kapate naye tabu mwenzio. Uniachie wajukuu, huyu mwenzio nenda kapate naye tabu. Mtakapolala nje, mtakapolala chini, mtapata akili ya kutafuta, kwa sababu mwenzio akibaki hapa, binadamu alivyo, akibaki sehemu amekaa, mawazo yanakuja mengi. Sisemi alichokitenda kizuri mhalifu, lakini nyumbani sisi wazazi napo tunakumbatia sana vitu. Mtoto amerudi, mzee unamwacha hapa akae, kiole naenda kutafuta. Why? Why umwache kutafuta? Kwa sababu nyinyi ni mwili mmoja. Kutafuta katafuteni pamoja. Niachie wajukuu zangu. Bibi yao yupo, ndugu zako wapo, wengine watawatazama. Ila we na mwenzio nendeni mkatafuta.
Nendeni wote.
Mkitafuta kule kwa pamoja, huyu hatapata wazo la kufanya ibilisi. Binadamu akishatulia, akipumzika, amekula, ameshiba, kitu gani anachowaza kinachofuata? Lazima uwaze ibilisi, mwenzako yuko mbali, utawaza ibilisi. Lakini ukiwa na mwenzio kule mnatafuta, mtafarijiana.
Huyu kaenda mbali.
Kaenda mbali Mwijaku.
Huyu kaenda mbali.
Lakini anachokisema pia ni kweli, kwa sababu mwisho wa siku yule mkubwa na yule mkubwa mwenzie, au si?
Wewe umeenda mbali.
Mimi nimewaza kwa hivyo sana. Kwa pia wazazi si tujitahidi.
Lakini sio wazazi, nafikiri wenyewe tu wanaume pia ukishaona kwamba maisha yamekushinda unataka kuhama kuhamia sehemu nyingine,
Ni wachache katika 10 nani?
Unajua Gea, kwenye
Yeah.
wengi wanawaacha nyumbani.
uhalisia, kwenye uhalisia maisha yanakuwa yana changamoto yake pia.
Hapana.
Ushanifahamu? Inapita, kuna kipindi sio mnapata kipindi cha kupata. Unaweza ukafikia mazingira au hatua ukapitishwa.
Hata huwezi kuondoka na mwenzio.
Yani unajua Mwijaku ni kwamba tu hatujui mwenzetu alipitia katika changamoto zipi.
Usikute pengine alipoenda hata pakulala huko alikuwa hana.
Kuna changamoto zile
Gea, unapopata changamoto ndo mnaposhirikiana kwenye shida. Hata baadaye ikija kutumia mtatumia vizuri. Kwani wangapi tunakutana nao wapenzi, mke na mume
Yaani Mwijaku,
Yeah.
hawana hata pa kulala, wanajishikiza aidha kwenye ubavu wa mtu, kwenye uchochoro wa mtu, wanajenga.
ngoja Mwijaku nikwambie. Mwijaku unavyosema ni sawa, lakini labda ungesema kwamba afanye hivyo kwa kipindi kifupi. Yaani kwamba aende huko akapambane angalau mwezi au miezi miwili, afu aje kumchukua mke wake wafanye nini, waondoke.
Akapambane.
Huyu ni miaka miwili alimwacha mke wake kwa babake, yeye akiwa anaenda kutafuta. Labda useme mtu afanye kwa ufupi.
Na ndivyo tunavyoagana, baba anatangulia kuweka mazingira sawa.
Mama baadaye anakuja kwamba naenda kuweka mazingira vizuri, afu narudi mimi huku tuje tuchukue familia yetu tukapambane. Labda kwa sababu huyu alikaa muda mrefu, alimwacha mke wake kwa kipindi kirefu.
Mimi natoka na kuja kwako na mke.
Na mzee naye akajisahau, mtu amekaa mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, anakupigia simu, nakuja. Lazima wewe mzazi uwe nyumbani mkali pale. Hapana bwana, huyu ulishamuoa kwenye shida na raha. Hizo shida usipate peke yako, ndio mchukue ukapate wote. Watoto niacheni hapa, mimi nitacheza cheza nao wajukuu zangu. Ingekuwa very reasonable.
Ndio hivyo tena jambo
Kikubwa tu, lakini maamuzi aliyofanya pia na yeye ni mabaya. Ya kutoa uhai wa mtu kisa tu wewe una uhaki gani yule mtoto sio wa kwako?
Of course. Amekosea sana.
Kwa sababu na mzee alikuwa
Jamhuri sasa hivi iko na yeye sasa.
Yeah.
anasema walikuwa wakija wanalala chumba kile pale. Utasemaje mtoto sio wa kwako? Muda wote alikuwa mzee anaonyesha mlikuwa mkifika kwa mwenzio pale. Unasemaje mtoto sio wa kwako? Ungejipa muda, nendeni hospitali mkapima DNA. Pengine mahesabu yako wewe na stress ulizokuwa nazo za maisha, umepiga mahesabu vibaya.
Umechanganya.
Umechanganya.
Kuchanganya kupo.
Kupo
Basi sawa, lakini yote kwa yote wanaanzikwa leo Mama pamoja na mtoto wake, mtoto mchanga wa siku 14.
na mtoto wake.
Wanazikwa leo huko huko Moshi. Lakini yule bwana tayari ameshakamatwa, japo alikuwa na hali mbaya, alikuwa amedhoofika, hawezi hata kuongea kutokana na njaa alikuwa nayo.
Kufanya uaji mbaya sana.
Lakini wananchi wanakijiji walimpatia uji kwanza kumweka sawa, baadaye jeshi la polisi likamchukua kumpeleka hospitali kwa ajili ya kuimarisha afya yake vizuri zaidi, kwa ajili sasa ya kwenda kujibu tuhuma zake.